Afande, zimebaki siku 7 tunaukaribisha Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Kilosa. Tunaupokea pale katika kata Msowero na tutakuwa tunamkesha pale Mikumi. Vipi maandalizi yenu kama vikosi vya ulinzi na usalama katika maeneo yote hayo, eneo la mkesha, lakini katika eneo la mapokezi pale kwa wananchi wetu?
Nashukuru sana. Kwa ujumla sisi tumejipanga vizuri kupokea Mwenge wa Uhuru kuanzia pale kwenye mapokezi mpaka kule kwenye mkesha na kwenye miradi yote ambayo mwenge utapita. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumejipanga vizuri sana sana sana, tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atusimamie, ila sisi kama sisi tumeshajipanga kwa kweli, tumeshajipanga hivi.
Okay, kuna kitu gani kingine afande cha mwisho kabisa unaweza kumwambia msikilizaji kuelekea Mwenge wa Uhuru?
Kuelekea Mwenge wa Uhuru, naomba niwaambie hasa wale wafugaji.
Yes.
Huu mwenge kama mlivyosema utatokea kule Msowero, utakuja na hii njia mpaka mwisho Mikumi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wafugaji, ile siku ya mwenge ya tarehe 9 wale ng'ombe wasiwalete barabarani, waache kwanza mwenge upite ndio walete ng'ombe barabarani, kuanzia kule maeneo ya Mtumbatu mpaka kule Muhenda, ng'ombe wasiwalete barabarani siku ya mwenge, wakae nao kwanza huko huko, tukishapita watawatoa. Kwa hiyo nitoe rai kwa sababu changamoto nyingine, msafara wa mwenge ukiwa unapita unaweza kukutana na kundi la ng'ombe ambayo inaweza kuwa inaharibu utaratibu mzima wa mwenge wetu. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, pale tunaposema tumefunga barabara ili mwenge upite, basi barabara iwe imefungwa kweli kweli. Hatutahitaji iwe pikipiki iwe baskeli kupita. Tupishe kwanza Mwenge wa Uhuru upite, alafu utaratibu mwingine wa barabara utanani. Kwa askari anapokuambia awe ni mgambo awe ni askari polisi anakuambia barabara imefungwa, basi tii sheria bila shuruti. Tupitishe kwanza Mwenge wa Uhuru, utaratibu wetu wa kawaida uendelee.